Amen.
Kwa huu mkutano na hawa wageni wetu walivyotuchangamsha. Kwa kweli siwezi hata kusema kwamba nisemeje, kwa sababu kiwango kimezidi.
Amen. Amen.
Yaani katika grafu watu waliosoma wanasema imefikia mwisho ikazidi.
Amen.
Hivyo nasema kwamba jamani, hawa wageni wetu hata watakapokwenda wasitusahau tena.
Amen.
Warudi mara mingi mara mingi, kwa sababu imependeza mno.
Amen.
Hata wale ambao kwa kweli tuliwaalika wakuja, hakuna kilichopungua.
Amen.
Kwa kweli hii shamra shamra ni ya pekee yake. Ni kwamba jamani, Mungu azidi kuhimiliwa, Mungu azidi kutukuzwa, na wageni wetu Mungu azidi kuwainua.
Amen.
Mambo yazidi kuongezeka zaidi na zaidi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Nikaribishe mwingine yoyote ambaye ana ushuhuda. Karibu na lolote la kuzungumza.
Hata mimi ninayo sababu ya kumshukuru Mungu ni mwema.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wageni, maana wageni ni baraka.
Amen.
Naamini kabisa kwamba Mungu aliyetuona, aliyetuletea wageni, naamini kabisa kwamba Mungu ametenda mambo ya ajabu na makuu ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumepata matunda kwa ajili ya wageni tumefungua.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Makofi na vigelegele. Na
Naendelea. Kwa hiyo watu washirika wa mahali hapa tulioona hizi baraka ambazo Mungu ametuletea, hebu naomba kabisa kwamba kila mmoja afikirie kabisa kwamba hawa wageni nitawafanya nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kabisa kwamba chochote ulicho nacho, chochote ambacho Mungu atakachokubariki, hebu tusiwaache watumishi wa Mungu wakaondoka mikono mitupu.
Amen.
Kwangu nilikuja nacho leo, najua kabisa kwamba ninajua wajibu kwa ajili ya wageni.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Makofi na vigelegele. Karibu Bibi Gudi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli sijui niseme nini, maana mama hapa amemalizia hicho nilichokuwa nataka kusema. Hivi waumini wa hapa mnajisikiaje? Yaani sijui niseme nini. Na hawa ambao tumewapata katika hii neema waliookoka, hebu tuwabebeni wasirudi nyuma.
Amen.
Tulikuwa huko tukaja hapa, Mungu akatuita mwenyewe tukaja hapa.
Amen.
Mungu ametuvunia tena wengine. Maombi yetu tulikuwa tunaomba kila Ijumaa, Mungu ameshatoa majibu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Makofi na vigelegele. Karibu kama kuna mwingine yote na cha kusema, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi pia namshukuru Mungu.
Amen.
Mungu sana sana sana.
Amen.
Maana kwa kweli tulivyokuwa, mimi jana niliondoka kabla ya mkutano. Nikawa napita hivi, kuna shughuli nilikuwa naishuhudia. Kwa kweli walishuhudia mkutano kwamba huu mkutano ni mzuri, hauchafui mtu. Hii ndiyo injili ya kusikia. Kwa kweli na mimi nikajivunia nikasema kweli hata Waislamu yule nuru wengi tunamfahamu.
Ndiyo.
Alisema Mama Jio, hiyo ndio injili. Kwa kweli nikamuinua Bwana nikasema kweli jina la Bwana libarikiwe. Akasema kama mtahubiri injili kama hiyo tutaokoka.
Amen. Makofi na vigelegele.
Lakini namshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya mtoto wangu ambaye alikuwa mtoto wangu wa Sunday school.
Amen.
Nilipookoka ndio wanafunzi wangu wa kwanza.
Amen.
Hivyo nambariki Bwana, nasikia furaha sana moyoni nikiona tunda linaendelea kuchanua.
Amen. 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 Niseme warudi wasirudi, warudi wasirudi. Wangapi wanasema warudi? Wanyoshe mikono. Wangapi wanasema warudi? Ni kweli kabisa.
Au waendelee wiki nyingine.
Niseme kabisa kwamba injili iliyohubiriwa pale ni injili hai. Ni injili ambayo haina mchepuko. Ni injili ambayo inakwenda shik.
Askofu wetu wa jimbo alitaka aondoke juzi jana asubuhi, nikamwambia askofu, hebu ongezea siku moja tena watu wasikie hiyo injili tena, kwa sababu injili iliyohubiriwa pale uwanjani tangu siku ya kwanza mpaka jana ni injili iliyo hai ambayo haisemi mtu, haimchafui mtu, inalenga habari ya maisha ya mtu kubadilika.
Amina.
Mchungaji, umewasikia wamesemaje? Wamesema nafikiri kwa sababu bado kuna mawasiliano, tutaendelea kuwasiliana na watumishi hao wa Mungu.
Yes.
Maiki naona bado haijakaa vizuri. Tutaendelea kuwasiliana, yeye mwenyewe atajitambulisha. Karibu uweze kujitambulisha.
Natamani kutumia mdomo kama
Maiki naona kidogo ni shida.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuwa naitwa Mwanahawa Saidi Baruti Mzirai, lakini miaka 22 iliyopita nikaitwa Upendo Saidi Baruti Mzirai.
Amen.
Lakini miaka 6 iliyopita nikaitwa Upendo Moses Mzirai. Amen. Lakini hayo majina yanapobadilika kuna kitu unapata.
Amen.
Ile Saidi ikafa ikaingia Moses miaka 6 iliyopita.
Amen.
Lakini pia mimi ni mchungaji wa Calvary Prayer Church pale Mirerani.
Amen. Amen.
Nachunga pale, makao yangu makuu niko pale, ninachunga lile kanisa pale.
Amen.
Miezi kama 3 iliyopita ndio nimepata wito wa kuchunga pale.
Amen.
Lakini kwa maisha ya familia niko Dar es Salaam.
Amen.
Na nimeambatana na watumishi wa Mungu. Hawa watumishi wa Mungu kama mnavyowaona, mbali na Calvary Prayer Church tuna kundi linaloitwa UGR. Nimesema jana kwenye mkutano, Upendo Gospel Reaching, kwamba ili kundi linashughulika na nini? Ili kundi nilivyookoka nikagundua kwamba ndani ya Ukristo kuna watu hawafikiwi na Injili kwa sababu ya uhaba wa kitu kinachoitwa. Wako vijijini sana, wachungaji wana wito wa kupeleka Injili lakini hawana sapoti ya kuwapeleka. Nikagundua Injili imevamiwa, wako maharamia wameiteka Injili. Ukimwambia mchungaji natamani uhubiri kwangu, anakuambia nisafirishe milioni 1. Nikajiuliza swali, huyu mtu anatoaje milioni 1 wakati huo huo ana kanisa la washirika 5? Swali linakuja, Yesu alisema tuuze Injili? Yesu alisema tuwahubiri kwa Injili kwa pesa?
Hapana.
Kama tungehubiriwa kwa pesa leo, mpare mimi, Yesu angehubiri kwa pesa mpare mimi, ningepata Injili?
Hapana.
Maana sina fedha. Sasa nikaunda kundi la watu ambao wana moyo kama wangu, wanaosema kwa bidii zozote, kwa jua, kwa mvua, nitakwenda kuhubiri kama Bwana alivyoniita. Kwamba tumepewa kikombe cha chai hatujui, kwamba hatukupewa hatujui.
Amen.
Ndipo Bwana akaniinulia matunda. Kwenye kundi hili tuko kama watu 30. Tumetapakaa, wengine wako Tabora, wengine Morogoro. Tumeenea, kundi la UGR linazidi kuenea. Kwa hiyo unapotuona tunatoka wachache, tunaenda eneo fulani na wengine wako eneo fulani wanafanya kazi ili kueneza ile injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akanipatia kijana mnyenyekevu sana anaitwa Amos Benjamin Mroto.
Amen.
Huyu Amos ni mtu wa kutoka huko mwisho wa reli. Anasema yeye ni Mkuria, yeye ni Mkuria kwa mama, ni Mnandi kwa baba. Unaona vile Yesu anavyotuleta pamoja, anatukusanya.
Amen.
Sasa nisiongee kwa ajili yake, naomba ajitambulishe mwenyewe.
Amen. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amenitambulisha mama. Mimi naitwa Amos Benjamin Moroti. Haleluya.
Amen.
Mimi ni mwenyeji wa kutoka Mara. Bangu mimi ni Mnandi, ila mama ni Mkuria. Ninapatikana Vingunguti, si mnapafahamu, mnapasikia?
Amen.
Napatikana Vingunguti, kanisa la Church of God. Haleluya.
Amen.
Nimebarikiwa sana kufika wapi Ndenga?
Ndenga.
Nimebarikiwa sana kufika Ndenga. Ndio mara ya kwanza kabisa kufika maeneo ya huku. Sikuwahi kuishika sehemu yenye baridi namna hii, lakini kwa sababu ya Kristo Bwana ametufikisha.
Amen.
Nisema Mungu awabariki jamani, kwa ukarimu wenu, kwa moyo wenu, kwa utayari wenu na kwa usikivu, hata kwa upendo, kwa vyote ambavyo mko navyo, Mungu akawazidishie.
Amen.
Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Amen.
Huyo ni Amos Benjamin kama alivyojitambulisha. Amekuwa baraka sana huyu kijana. Hata ungemkurupusha umwambie hubiri, hawezi kusema mama sijajiandaa, na kuambia mimi silaha yangu iko hapa na nikiambiwa nafanya kazi. Lakini pia Mungu akanipatia kijana mnyenyekevu sana. Huyu kijana mmemwona hata huduma yake anafanya kwa chini sana, kwa unyenyekevu sana. Lakini ni mtu ambaye anaitwa na watu wakubwa sana. Sasa mimi ninapomwambia twende, nilipompigia simu twende, hakusubutu kusema siendi. Aliniambia tu mama, inawezekana. Kumbe sasa anazaliwa huku, amelelewa huku. Eli Steve, tumekurudisha kwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mimi kwa majina naitwa Elieskia Stefano Ngulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtu anajiuliza kwa nini naitwa Eli Steve. Kulingana na mazingira ambayo nimeishi huko, nikisema Elieskia watu wanashindwa kutamka. Makabila yana tofauti. Kwa hiyo nikajifupisha tu nikajiita Eli. Bwana Yesu asifiwe. Ile Stefano nikaiweka Steve. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukashangaa kwamba labda nimeokoka tena, nimebadilishwa jina au nimebatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni lile lile, sema nimelifupisha ili watu waweze kulitamka kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru kabisa kuwa mahali hapa.
Amen.
Pastor, Mungu akubariki. Mchungaji wangu pale, Mungu ambariki sana.
Amen.
Yeye ndo amenileta hapa. Yaani yeye ndo amenidirect kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napatikana pale Arusha, kanisa la Nuru ya Neno la Ushindi Pentekoste, Ngaramtoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chini ya mchungaji anaitwa Deogratias Uhwelo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno langu nataka kuwaambia jamani, tudumu kwenye nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tudumu kwenye upendo kama kanisa la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako akitindikiwa, mtie nguvu, mtie moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Petro amefungwa gerezani, kanisa lilimuombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tudumu kwenye upendo.
Amen.
Na tutumike tukijua kwamba siku ya siku tutaenda mbinguni kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuzidi kujitakasa. Biblia inasema hivi kwenye ile Ufunuo, watakatifu wazidi kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuzidi kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawashukuru sana. Mimi nilisoma Duma Primary School, nikamaliza nikasoma Ndenga Secondary School, nikamaliza nikaenda Sameseki, nikaendelea huko. Mungu awabariki sana sana sana. Ninafurahi kuwaona.
Amina. Kioo cha UGR kinazidi kupeleka watu. Mwakani inawezekana tunaenda Mara huko kwa Wanandi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna malengo ya kwenda mbali sana. Na huyu niliyemwacha ni kati ya watoto wangu, anatumika pale EAGT Dar es Salaam, anaweza akaongea mwenyewe, lakini niongezee kitu. Katika familia yangu nimefanikiwa kupata watoto watano. Nimefanikiwa kupata watoto watano na wajukuu watatu.
Sasa huyo wa tano nafikiri ndio huyo hapa. Kwa hiyo mmemjua kwamba mtoto wa kwangu wa tano, matoleo matano, ili ni toleo la tano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba ni mwanangu wa kiroho lakini na kimwili pia, mtoto wangu wa tano.
Amen.
Kwa hiyo yeye atajitambulisha yeye kama yeye, maana naye ni mtumishi wa Mungu, aseme maneno mawili matatu tu.
Amen.
Nitakusaidia kushika baba mzee. Eta mzee baba, nitakusaidia, sitakosea hata kidogo mzee.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mbele ya mama tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Deogratias na wengi kama wanavyonifahamu Jengeka Kifikra. Kama nilivyojitambulisha kwenye mkutano, sina mengi ya kusema, lakini nimejifunza mambo mengi kwenye kijiji cha Ntenga.
Amen.
Moja, nimejifunza kwamba maji ya baridi yanatoa moshi na maji ya moto yanatoa moshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nimeona mawingu meupe yakishuka chini, kitu ambacho kwa Dar es Salaam hakionekani.
Amen.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi natokea Dar es Salaam, eneo moja linaitwa Tabata.
Amen.
Niko karibu sana na mhubiri hapa Mwinjilisti Amos. Yaani ni watu ambao tunafahamiana sana.
Amen. Amen.
Na injili ndio iliyotukutanisha.
Amen.
Na baada ya kutukutanisha ikatufanya tukufikie hata wewe pia Wantenga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naona upande huu umenuna kwa sababu nimeonyesha nyie kidole pekee. Umefanya tuwafikie hata nyie Wantenga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi sina mengi ya kuongea, naona nirudi kwenye kazi yangu. Mnisamehe tu.
Amen.
Makofi na vigelegele. Makofi tena na vigelegele. Makofi tena na vigelegele.
Amina. Kama nilivyosema kwamba tofauti kabisa na kazi yake ya uinjilisti au ualimu, yeye ni mwalimu wa semina mbalimbali, lakini pia kazi yake nyingine ni mwandishi wa habari. Kwa wale wenye TV zao, fungulia Channel 10.
Sawa.
Sikia mtu anasema nyuma ya kamera. Sasa utasema huyo aliyoko nyuma ya kamera namjua, ni yule aliyekuja kwetu Ndenga.
Eh.
Amen.
Eh.
Nilimuona kwa macho, kumbe ni kijana mdogo,
Amen.
Eh.
kazaliwa 2002, ninamjua. Haleluya. Hey, anakataa kwamba asiambiwe hivyo, anataka uwe mkubwa zaidi, lakini nataka uwe mkubwa rohoni zaidi kuliko mwilini. Bwana Yesu.
Amen.
Wacha niseme kwamba Mungu awabariki watu wa Ndenga.
Amen.
Sina cha kusema. Leo nilikuwa nawalalamikia watoto wangu. Nawaambia neno moja, nawaambia hao watu wa Ndenga Bwana watanipa gharama. Gharama ya nini mnajua? Nikasema nimekuja huko lakini watanipa gharama mpya. Ya nini? Ya kwenda kuongeza hizi nguo. Mimi nilikuja nguo zinanikuwa leo navaa mpaka nashushwa.
Amen.
Inakuaje? Nikasema watanipa gharama ya kuongeza nini? Nguo. Yaani nguo haingii tena. Kwa nini? Jamani, niseme tu ukweli. Mapochopocho, mahanjumati, makochokocho. Jamani, asubuhi mimi sijazoea mchungaji, napashiwa maji. Injili ya vijijini, nabebewa maji. Huyo hapo. Amka amka amka, unywe chai. Chai. Unajisikia kula mua kidogo na kula mua kidogo. Kuna matunda haya kula. Injili ya kijijini hatujawahi kuona. Jamani, Mungu amewainua watu wa Ndenga. Hivi kweli injili ya kijijini unakula kabisa mchele.
Amen.
Jamani, mchele. Injili ya kwanza nimeanza kula mchele injili za vijijini, maana mimi nadili na vijijini sana. Nataka niseme Mungu awabariki. Mungu aibariki nyumba ya mchungaji. Lakini Mungu awabariki washirika wa Calvary Prayer Church. Mungu awaongezee. Nafikiri nimefika mwisho wa utambulisho.
Na mimi sasa niseme cha kusema kwa niaba ya kanisa la Calvary Prayer Church hapa Ntenga. Ni kweli tumefanya tulivyofanya katika huduma ya chakula, lakini mchukuliane na sisi kwa hicho ambacho tumekifanya, ndiyo hali yetu. Amen.
Baba, unipe hela kwenda kuongeza gauni la
Kwa hiyo niseme tu mimi kama mchungaji wa mahali hapa, kwa sababu wewe tunachunga kivuli kimoja, mawasiliano yetu ni ya karibu.
Amina.
Tuna grupu letu moja la wachungaji, tunapeana taarifa humo. Tutaendelea kuwasiliana tuone namna ambavyo mwaka ambao tutauanza kwa neema ya Mungu tunaweza kuwa na mkutano mwingine mkubwa wa namna hii ili tuzidi kuvuna matunda. Lengo letu ni kwamba watu waje kwa Yesu, hatimaye waweze kwenda mbinguni. Kama ambavyo nilisema, nimetoka Dar es Salaam nimekuja huku. Lengo kubwa ni kwamba watu wa Ntenga wahubiriwe injili ya kweli na waweze kwenda mbinguni.
Amen.
Na sina maana kwamba Dar es Salaam sina kibali kwamba amekosa soko mjini ameamua kwenda kijijini. Hapana, hata Dar es Salaam wako watumishi wa Mungu wananishawishi kurudi, lakini moyo wangu bado uko hapa. Amen. Moyo wangu bado uko huku.
Amen.
Lakini kama ningesema narudi mjini, hata sasa bado mjini wananihitaji sana sana sana. Mke wangu ni shahidi, amekuwa akipata simu zangu za watumishi wa Mungu ambao wanatamani nirudi Dar es Salaam nikamtumikie Mungu. Lakini namshukuru Mungu kwamba moyo wangu umetulia hapa. Amen. Na nitaendelea kuwepo hapa. Amen. Kwa hiyo niseme tu kama ambavyo Mama Lea alisema, kama una zawadi yoyote unaweza kuiandaa kama.